Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kilimanjaro limefanya operesheni ya pamoja na Jeshi la Zimamoto la jiji la Marburg nchini Ujerumani katika viunga vya manispaa ya Moshi. Ushirikiano huo umekuja baada ya kuingia makubaliano ya kimiji baina ya manispaa ya Moshi na jiji la Marburg la Ujerumani miaka 2 iliyopita. Operesheni ya uokoaji ni miongoni mwa makubaliano baina ya manispaa ya Moshi na jiji la Marburg, ambapo miezi 2 iliyopita operesheni hiyo ilifanyika kwa mafanikio makubwa jijini Marburg. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Kilimanjaro Jeremia Mkomagi amesema operesheni hiyo imedumu kwa wiki moja kwa ajili ya kupeana uzoefu.
Leo tupo katika mazoezi ya pamoja yenye nia ya kubadilishana ujuzi katika kazi ya zimamoto na uokoaji. Kwa hivyo tupo na wazimamoto kutoka nchi ya Ujerumani, kutoka katika jiji la Marburg nchi ya Ujerumani, ambao tupo nao kwa takriban sasa muda wa wiki nzima, lakini leo tupo katika kilele cha mafunzo yetu. Kwa pamoja tumekuwa tukibadilishana ujuzi katika kazi na leo tupo katika mazoezi ya pamoja ya kuendelea kujengeana uwezo katika mazoezi ya kuzima moto, lakini pia kufanya maokozi hasa ya ajali barabarani. Kwa hivyo leo tulikuwa na matukio ya mazoezi ambapo tumekuwa na ajali ambazo tumezitengeneza kama scenario kwa ajili ya mazoezi. Kwa hivyo tumeshirikiana kwa pamoja na idara ya ama chama cha Msalaba Mwekundu Moshi, lakini pia chama cha Msalaba Mwekundu kutoka jiji la Marburg nchini Ujerumani na wazimamoto 25 kutoka nchi ya Ujerumani katika jiji la Marburg. Lakini pia tumekuwa na watoa huduma kutoka katika hospitali yetu ya rufaa ya KCMC. Kwa hivyo kwa pamoja sasa tunataka kushirikiana katika haya matukio ya ajali. Pale inapotokea ajali, basi tufanye kazi kwa pamoja ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania.
Katika operesheni hiyo kulishuhudiwa namna Tanzania inavyookoa matukio ya ajali na uokozi unaofanyika nchini Ujerumani. Klabu ya kujitolea Jeshi la Zimamoto kwa watoto wa shule ya sekondari ya Lucy Lameck iliyopo manispaa ya Moshi ilikuwepo katika kuonyesha namna walivyoelimishwa kuhusu matumizi ya vifaa na mbinu mbalimbali za uokozi.
Kwa majina naitwa Gertrude Emmanuel Msuya, ni mwanafunzi aliyejitolea katika Jeshi la Zimamoto shule ya Lucy Lameck Secondary. Nimejifunza jinsi ya kumpa mtu huduma ya kwanza, mtu ambaye amepaliwa, kwa watu ambao mfano amevunjika mikono na kupata bone fracture mbalimbali kwenye mwili wake.
Naitwa Genevieve Gaspar Shirima, nipo hapa kama mojawapo ya wanafunzi kutoka Lucy Lameck Secondary School. Tumekuja kuonesha jinsi ya kuzima moto. Kilichonisukuma kuingia katika kitengo cha zimamoto ni kwamba napenda utendaji kazi wao, jinsi wanavyotenda kazi kwa sababu wanawasaidia watu.
Kwa jina naitwa Nathan Daniel Mashele. Mimi ni kiongozi wa klabu ya zimamoto kwenye shule ya Lucy Lameck Secondary. Mimi ninatoa wito kwa vijana ambao wanaenda kusaidia wawe waaminifu cha kwanza, alafu pia wawe na moyo wa utoaji na moyo wa uokoaji pia, na wawe na huruma pia.
Kwa upande wao, wageni nao kutoka Ujerumani wameonyesha namna wanavyofanya uokozi kwenye matukio ya ajali. Thomas Krishbel, mwalimu wa uokoaji kutoka Marburg, anasema operesheni imekwenda vizuri na kilichokuwa kifanyika ni kubadilishana uzoefu na kupeana mbinu za kisasa.
Okay, I'm very, very proud of being one part of this cooperation. It is very, yeah, successful to see how you work, and yeah, it makes a lot of fun to work together. And I think the cooperation is very good, but we have some little points where we can do things much better.
Aidha, katika operesheni hiyo kumeshuhudiwa uwepo wa Msalaba Mwekundu ambao wamekuwa bega kwa bega na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hata hivyo, Msalaba Mwekundu mkoani Kilimanjaro wametaja sababu zinazokwamisha juhudi za uokoaji ikiwamo madereva pikipiki na bajaji mkoani Kilimanjaro kutotii sheria za Msalaba Mwekundu ikiwamo king'ora.
Naitwa Mohamed Omari Kisima, ni mratibu wa Tanzania Red Cross kwa mkoa wa Kilimanjaro.
Na changamoto tulizokuwa nazo ni nyingi. Moja ya changamoto ya kwanza, hatuna kituo cha moja kwa moja cha mawasiliano katika kupokea habari. Wenzetu wa zimamoto wana namba yao ya 114, lakini sisi kama Tanzania Red Cross hatuna ile namba ya emergency. Kwa hiyo unakuta taarifa nyingi tunazipata kwa jamii au baadhi ya wanajamii wenye namba za simu za kwetu zile za kiofisi, kama namba ya kwangu ya mimi ya mratibu wa Red Cross. Kwa wakati mwingine ajali zinatokea hatupati taarifa kwa sababu jamii haina namba zetu za simu, lakini kwa baadhi kwa namba za simu ndio wanatupa taarifa na tunapata taarifa wakati kwa kuchelewa na tunafika kwenye maeneo hayo. Lakini changamoto ya pili, uelewa wa madereva wetu barabarani kuhusiana na zile ishara za dharura timu za uokoaji wanapoelekea kwenda kutoa huduma mbalimbali. Watu wakiona alamu au wakisikia, wakiona taa zinawashwa, kwa madereva wengi hawako tayari. Hususan sasa hivi tuna changamoto ya madereva wa bajaji na bodaboda, wao hawa hawapishi kabisa. Sasa unakuta kwenye matukio kama haya yakitokea, unapata simu, unatakiwa ndani ya dakika 5 umeshafika kwenye eneo hilo na uweze kutoa huduma, lakini wakati mwingine tunachukua dakika 10, 15 mpaka 20 kutokana na changamoto za barabarani kwa utayari wa madereva wetu ama uelewa mdogo kwa madereva wetu kule barabarani.
Ushirikiano huo baina ya manispaa ya Moshi na jiji la Marburg Ujerumani utaleta faida chanya ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi. Mganga mkuu wa mkoa Dr. Jair Kanga anaweka bayana manufaa hayo.
La kwanza, tunakwenda kupanua wigo wa uokoaji, na ni wataarifu tu kwamba kwa mashirikiano kati ya manispaa ya Moshi na jiji la Marburg, tayari wenzetu jiji la Marburg wameipatia Tanzania kupitia halmashauri ya manispaa Moshi magari mawili ya uokoaji. Kwa mwaka huu tutapata gari moja na mwaka ujao tutapata gari la pili. Hii inakwenda kupanua wigo wa huduma za uokoaji katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini hii tu kama haitoshi, kupitia mashirikiano haya tunakwenda kujifunza wenzetu wanafanya nini. Nitawapa mfano nchi kama Ujerumani na nchi kama Ufaransa, huduma za dharura za ambulance wamezijumuisha kwenye huduma za dharura za uokoaji za zimamoto na uokoaji. Sasa na sisi kama Tanzania ninadhani tunaweza tukajifunza kitu, tukaona wenzetu wanafanya nini, ili tukafanya pilot katika mji wetu wa Moshi, ili tukiona inafaa basi jambo hili tuweze kulienroll nchi nzima ya Tanzania.
Tanzania kwa ujumla wake imekubali na kujifunza mbinu za kisasa za uokoaji ambazo zitasaidia kuponya maisha ya wengi katika matukio ya ajali. Mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Kanga anasisitiza hilo.
Ni kwamba huduma za dharura kwa Tanzania bado tunasema ziko kwenye infant stage. Infant stage ni huduma ambazo bado ziko katika ngazi ya chini. Serikali imekuwa inajitahidi kufanya huduma hizi ziweze kuwa katika adult stage, kwa maana katika utoaji wa huduma katika kiwango cha juu sana. Hivyo serikali imepanua wigo kwa ajili ya kushirikiana na wadau wengine wa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Makubaliano ya miji na miji duniani yanaweza kuwa katika nyanja mbalimbali kama vile ushirikiano wa kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa. Mara nyingi miji huunda makubaliano ya kubadilishana maarifa, teknolojia na rasilimali. Kwa ujumla, makubaliano hayo yanasaidia miji kuwa na nguvu zaidi na kutoa huduma bora kwa wakazi wao.